Baada ya mchakato wa kampeni takribani miezi kadhaa iliyopita, kwa siku ya kesho Tanzania itakuwa na zoezi moja tu, nalo ni kuhakikisha wanapatikana viongozi ambao watapewa ridhaa ya kuiongoza takribani miaka 5, namaanisha ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Kuelekea mchakato huo wa uchaguzi wilayani Magu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Magu Salum Abdallah Kali inampelekea kuitisha kikao cha kamati ya amani wilayani Magu, hasa kuelekea uchaguzi mkuu. Hapa mkuu wa wilaya anaanzia ofisini mwake ambapo kamati ya amani ya kuombea uchaguzi mkuu 2020 inakutana na kuketi viongozi mbalimbali wa makanisa mbalimbali, viongozi wa kiroho. Sambamba na hilo, wanazungumza mustakabali hasa wa amani ya Tanzania kuelekea kunako uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo ni lazima tujitambue Tanzania kwamba hivi tumekuwa, mimi huu ni uchaguzi na kwenda uchaguzi wa mara ya 10. Na huu uchaguzi wa mara ya 10 ni kwamba sijaona tunapigana, tunadundana, tunasukumana, tunafanyaje. Ni uchaguzi ambao tulikuwa tunapita, tunamaliza, tunashangilia, tunazomeana, lakini hatupigani, tunarudi nyumbani salama. Kwa sababu baada ya uchaguzi huu tunahitaji kuishi.
Zangu viongozi wa dini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tena akasema katika Qur'ani sura ya 16 aya 112 anasema hivi: wadharaba Allahu mathala qaryata, Mwenyezi Mungu anapigia mfano kijiji au mji. Mji huo kanat amina mutmaina, mji huo ulikuwa na utulivu na amani. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, mji huo au nchi hiyo ina riziki yake inapatikana kwa kila sehemu, inatoka kila sehemu. Wanakula, wanaishi katika utaratibu. Lakini watu wa nchi hiyo fakafarat bi an'amillahi, wakakufuru neema za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhakumullahu libasal jui wal khawf, Mwenyezi Mungu akawavisha vazi la njaa na vazi la hofu. Kwa hiyo amani hii tulionayo katika nchi yetu hii ya Tanzania, tunu kubwa, tukiichafua neema hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiondoa neema hii ambaye kila mmoja anafanya mambo yake kwa amani, kwa utulivu. Baba wa Taifa kaiasisi amani hii na sisi tunaiendeleza, na viongozi wa dini tunaiendeleza, tunaienzi. Lakini akatokea mtu kwa uchochezi tu au kwa kushindikizwa na watu fulani kwa kutaka kuchafua tunu hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondolea neema hii na tutakuwa katika hasara kubwa kubwa ambayo itatuletea matatizo na hatuwezi kwenda popote. Amani tutakuwa tumefanya nini? Tumeichafua.
Baada ya kikao kizito cha swala zima la amani, mkuu wa wilaya anaelekea moja kwa moja kunako viwanja vya Saba Saba wilayani Magu. Hapa anakutana na wananchi na kufanya kongamano kubwa la kuombea amani kuelekea uchaguzi mkuu. Viongozi mbalimbali wa madhehebu ya kiimani wanapata nafasi ya kuiombea Tanzania, wilaya ya Magu na uchaguzi mkuu.
Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa zawadi ya taifa letu la Tanzania. Tunakushukuru kwa amani ya Tanzania. Tunakushukuru kwa kutuweka na hata tukahesabika kati ya mataifa huru katika ulimwengu na dunia yetu. Tunaomba tunapoingia katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, kama Kristo alivyofufuka akatupatia zawadi ya amani, utufanye tuwe vyombo vya amani yako. Tudumishe umoja, tudumishe mshikamano, tudumishe upendo kati ya Watanzania. Amani yako iendelee kutawala katika taifa letu, ili tuweze kuwa na maendeleo, tuweze kuwa na ustawi, na hivyo tuweze vile vile kuwa kimbilio kwa wote wanaopata shida, wale wanaotuzunguka, na utusaidie tuendelee kuwa wajumbe wa amani kwa mataifa mengine. Wewe unaishi na kutawala daima na milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amani iwe nanyi.
النهار نسألك يا الله يا كريم، يا الله يا كريم، أن تحفظنا قائمين واحفظنا جالسين واحفظنا ماشين. اللهم من عادانا فعاديه، اللهم من عادانا فعاديه، ومن كادنا فكده، ومن بغى علينا بمهلكة فالكه، واطف نار من شب ناره علينا. يا شفيق يا رفيق، فرج عنا كل ضيق ولا تحملنا ما لا نطيق، إنك أنت الملك الحقيق. يا مشرف البرهان، يا من لا يخلو عنه مكان، احرسنا بعينك التي لا تنام.
وكنفنا بكنفك الذي لا يرام. إنك تيقن قلوبنا بأنك لا إله إلا أنت ونحن لا نهلك أنت معنا. يا رحمن فارحمنا، يا رحمن فارحمنا. نسألك يا الله يا حفيظ أن تحفظ دولتنا تنزانيا بقدرتك يا عزيز يا غفار.
Wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa neema ya pekee Baba, tunaiweka nafasi hii mikononi mwako, tukianza na mkuu wetu wa wilaya Baba OCD, Dasi, viongozi wote wa kamati ya ulinzi na usalama. Angalia, tunazo kamati mbili katika serikali yetu ya Magu, kamati ya amani na kamati ya ulinzi na usalama. Tukiunganisha tunaingia rohoni, Yesu unashuka pamoja nasi. Baba, tunakuinua na kukubariki kwa ajili ya madhehebu yote yaliyoko mbele yako, wanao ambao wamekusanyika na kazi ambayo tumekusudia kuifanya. Tunaomba Baba utubariki. Angalia viongozi wa madhehebu yote, wa mama, wa baba, vijana, mabinti na watoto, Baba mkuu wa wilaya na wengine wote, hata na kazi tulionayo kubwa katika nchi hii tunaiweka mikononi mwako. Angalia, bado mpaka sasa hivi tunaye rais ambaye bado hajakabidhi na kupokea mamlaka hayo anayoweza kuyatafuta tena na kuyapigania. Tunaomba mlinde akapate kuhitimisha kampeni zake. Baba, wewe ni Mungu ambaye Baba umesimama pamoja nasi, na viongozi wote wanaogombania nafasi hiyo tunaweka mikononi kwa wazima na afya, wakapate Mungu kutupa yule ambaye umekusudia kwa nafasi hii. Baba, tunakushukuru, amani hii ipate kutawala na wanao tulio mbele yako kwa siku ya leo. Tunaomba uzima, afya, tumaini na ushindi. Amani yako ikapate kutawala. Angalia mahitimisho ya kampeni ni kesho. Tunaomba ulinzi, hakuna pressure wala BP wala magonjwa yawe yote kwa ajili ya kutuzuia kufanya uchaguzi. Tunaomba tunapoondoka hapa tuwe na wewe, na tunapokwenda kupiga kura tupige kwa amani. Tumeanza na wewe, tutahitimisha na wewe katika jina la Yesu Kristo, amina.
Lakini ndugu zangu, maendeleo yote mnayoyaona leo hayawezi kufanyika kama hakuna amani. Mtakumbuka miaka 5 iliyopita hatukuwa na maji hapa Magu, lakini kwa sababu ya amani tulionayo, viongozi wanaopata nafasi ya kutuongoza wanaongozwa na Roho Mtakatifu kutuletea maji. Leo Magu maji ni historia. Lakini nyie mnajua mipaka yetu ya Tanzania, amesema OCD hapa, viongozi hawa wenzangu waandamizi wana Magu, hatujaona kiongozi mwingine yoyote anayetoka eneo fulani bila kuingia kwa utaratibu mzuri kwetu, na hasa awe na vibali. Lakini OCD na timu yake hatujaona hata wanaoingia wale ambao mnasikia wakimbizi wanatoka maeneo mengine, ni kwa sababu amani ambayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli na makamanda wote ambao tunao wameendelea kulinda mipaka yetu na wakihubiri uzalendo, amani ambayo mnaiona leo, hasa ambavyo pia wamekumbuka wenzangu wamesema, hata mnapoona muungano unaendelea, si lingine ni amani ambayo wanadamu wamejengwa wa Tanzania kusimamia hilo, tuwe wamoja. Naendelea kuwaombea sana kwa Mwenyezi Mungu, muendelee kukumbuka viongozi wa kitaifa wanaosimama. Tulianza na Nyerere, aliomba amani ya taifa letu, mpaka anaondoka duniani anasema bila amani taifa la Tanzania halisimami, na kweli amani imetawala. Leo hayuko miaka 21, lakini amani ya Tanzania inaendelea kuwepo, kama ambavyo rais wetu mpendwa wa sasa Dr. John Pombe Joseph Magufuli anaendelea kuhubiri amani. Ni mnyenyekevu, ni Mtanzania ambaye anaumwa na Watanzania, na mnamuona anavyopambana kuhakikisha kwamba amani inatawala, ulinzi wa mali zenu na nyinyi wenyewe, na sisi tupo hatulali kwa sababu ya Watanzania. Kwa ndugu zangu, ninawaombea sana. Nimejionea mwenyewe kwamba Magu ina watu, watu wana dini zao, watu wana imani yao. Mwenyezi Mungu ni mmoja. Dini zetu ziko nyingi, lakini wote tunawahubiri, tunamuomba Mwenyezi Mungu huyu mmoja aendelee kutuombea sisi, tuendelee kuwa na amani, lakini pamoja na hayo tuendelee kuishi tukiwa wamoja, bila kujali makabila yetu, bila kujali madhehebu yetu, tuishi tukiwa na amani, Tukisimama pamoja, tukishirikiana, na nyinyi ni mashahidi, kwenye harusi na shughuli nyingine tumekuwa tukishirikiana bila kujali wewe uliza kabila, ujue mnataka kutaniana katika upendo wa kudumisha amani. Niwaombe sana, amani tulionayo tusiipoteze. Leo tumesimama hapa tukiamini kwamba baada ya siku ya leo tarehe 28 tutakuwa na uchaguzi wa kuwachagua viongozi. Niwaombe, sisi wilaya ya Magu tumejipanga vizuri sana. Kamati yangu ya ulinzi na usalama tumeshaweka utaratibu mzuri. Hakuna mwananchi yoyote atakayebuguziwa na mtu asiyependa amani katika taifa letu. Na bahati nzuri sisi tutakuwa wa kwanza kumtafuta huyo anayevunja amani. Tutamsaidia kumrekebisha na kumuongoza amani anayotakiwa kuwa nayo ni ya aina gani. Kwa hiyo mimi niwaombe sana Watanzania, msiwe na wasiwasi, sisi tumejipanga vizuri, tutasimama pamoja na nyie, mtakwenda kupiga kura, mtarudi nyumbani mkiwa mmejipanga vizuri, mkijua kwamba kazi mlioifanya mmeifanya vizuri. Mimi niwaombe sana, msihangaike na watu watakao kuja kutugawa sie. Sisi tuko tayari kuhakikisha tunasimama na nyinyi mnaopenda amani na kutafuta viongozi ambao wanaumwa na kulijenga taifa lao kwa ajili ya kuleta amani na hii mipaka yetu ambayo tunailinda kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, tunawapenda sana, na mimi nimefurahi kuona viongozi wa dini leo walivyo na mshirikiano mzuri. Leo wameweza kutuonyesha sisi madhehebu yetu hayana maana sana kama amani haipo. Kwa hiyo tukisimama na amani, tukishirikiana, Magu itakuwa ni historia. Na mimi niwaambie tu wana Magu, kwa jambo ambalo leo mmenifurahisha na kwa jambo ambalo leo mmekaa vizuri, mmetulia. Nilikuwa nateta na mwenyekiti wa kamati ya amani na katibu wake. Ninawaomba sana kama mtanikubalia, tarehe 31 mwezi wa 12 kuamkia mwaka mpya, mimi kama mkuu wa wilaya kushirikiana na kamati ya amani, ninaomba tuwe na usiku wa Injili. Siku hiyo tutatengeneza mazingira mazuri hapa. Watu wale ambao wataandaa kwaya zote ambazo ziko hapa wilaya ya Magu, na mtakaotaka wengine kualika majirani, tutatengeneza utaratibu mzuri zaidi hapa. Tutakesha na kwaya zetu, maombezi yetu, tukiwa tukionyesha amani kubwa na mshikamano mkubwa. Kila kitu tutakiweka hapa. Hapa tutatengeneza utaratibu, itakuwa kama mchana, taa zitawaka hapa. Tutashindana kwa madhehebu yetu, kwa kwaya zetu, tutalisimamia vizuri. Naomba nilitangaze leo kwa upendo waliouonyesha viongozi hawa kamati ya amani, na kwa nyinyi ambao mmeamua leo, sisi tuko pamoja, kamati yangu ya amani, lakini kamati ya ulinzi na usalama, tutahakikisha siku hiyo tutaserebuka na nyimbo za Injili mpaka asubuhi. Hii yote ikidhihirisha kwamba mshikamano, amani iliyoko katika taifa letu ni kubwa kwa sababu yenu nyinyi, na mmekubali kuungana pamoja tushirikiane. Niwaombe sana muishike siku hiyo, anzeni kujipanga na kujinoa vizuri, tutakesha hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaondolee hofu kwa kila mtu kwa nafasi yake. Ukiwa nyumbani umejiandikisha kupiga kura, nenda kapige kura yako asubuhi na mapema, rudi kapumzike. Sisi tutakuwa tayari, tunapita kila mahali tuhakikishe usalama wenu uko vizuri, muende mmalize kazi, maisha yanaendelea. Tarehe 28 tutamaliza uchaguzi, lakini sisi tunaendelea na utekelezaji wa shughuli za kila siku. Ilani tunaendelea nayo sisi, tutahakikisha kila jambo tutalifanya kwa sababu tuko tayari kuwaletea maendeleo wananchi. Na Magu yetu tunataka ikimbie. Na nataka niwaambie leo, sijawahi kuambia jambo hili, kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kupitia mkurugenzi wa halmashauri na kwa kupitia kamati ya amani iliyoko, baada ya uchaguzi tarehe 28 na kuanzia Januari 2020.